Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina mimi naitwa Muha ni Kikoko, Ikikoko ni Tambwe. Namaanisha Muha ni mnyama na mnyama ni Simba. Rais wa mashabiki wa mpira Tanzania, rais wa mashabiki wa mpira wa Simba Sports Club, timu Kidedea, rais kabisa Kigoma da kwa miguu. Nyumbani Kigoma, ninatokea Kigoma, nimekuja kuangalia dabi ya leo kati ya Simba na hawa vijana watoto wadogo ambao wameshuka daraja, hawa Ken Gold.
Vipi na katika mechi ya leo umetoka Kigoma kwa miguu mpaka hapa Tabora?
Hapana, nimekuja kwa usafiri na niko safarini kuelekea Dar es Salaam kwenda kwenye mechi yetu ya dabi kumpelekea mtu pumzi ya moto, maana wamekimbia wamekimbia, mwisho wa siku wameingia kwenye mfumo. Tunawaomba tarehe 25 wasituangushe, waingie uwanjani, waishapewa supu na mama, inatosha, kelele zimeisha, hii haina kipengele. Tukutane tarehe 25 tumalizane kwa sababu tunaitaka.
Kwa hiyo tarehe 25 tutegemee mechi ipo kati ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club.
Mechi itakuwepo bila kipengele cha aina yoyote, sababu tayari mkuu wa nchi alishaliweka sawa hili jambo na mambo yamekwisha. Watu walipewa supu na chapati wakakubali, wakasahau yale yote walikuwa wanayahitaji. Swala sijui la mwenyekiti sijui wa nani wa TFF, sijui swala milioni 4, yote yameisha kwa sababu ya supu. Kwa hiyo tarehe 25 tutamalizana na ishara, Mungu akipenda, naamini kwamba Simba atakuwa bingwa msimu huu.
Sasa mashabiki mbona mnatuchanganya? Wengine wanasema wachezi, nyinyi mnasema, wewe unasema mnacheza. Tumuelewe nani? Mnacheza mechi au hamchezi? Mbona hamuelewani?
Sisi tunacheza. Hao wanaosema tuchezi ni mashabiki kweli na ni wanachama, kila mmoja ana maoni yake. Na hii yote ni kwa sababu baada ya tarehe kutangazwa mpaka leo uongozi wetu wa klabu ya Simba umekaa kimya. Ila mimi naamini kwamba uongozi wetu wa klabu ya Simba ni uongozi thabiti, ni uongozi ambaye unajitambua, na ndio maana swala hili wameamua kukaa kimya ili ngoma hii ipigwe kimya kimya. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu mashabiki wa Simba wale ambao wamepoteza moyo, wanaona kama dabi haitokuwepo, mimi nawaambia kwamba dabi ipo. Mimi kama mimi naongea rais wa mashabiki wa Simba, naamini na taarifa zote za mechi kwamba itakuwepo na haina kipengele cha aina yoyote. Ninachowaomba tu ni mashabiki wawe wapole na wapunguze maneno makali. Uongozi unajitambua. Uongozi wetu wa Simba hauna mbambamba, uko vizuri, hauna shida ya aina yoyote, na ndio maana umekaa kimya. Maana kukaa kimya maana yake jambo lipo, kwa sababu wangetoka hadharani wakaanza kuongea habari zingine za nje ya uwanja inakuwa haipendezi kwa klabu kubwa kama Simba. Simba ni klabu kubwa, ni klabu ambayo inaheshimika Afrika na barani Ulaya kwa ujumla.
Nini maana ya tafsiri ya Simba, uongozi wa Simba Sports Club kukaa kimya mpaka sasa hivi hajawajulisha mashabiki wa Simba kuwa mechi watacheza au hawatocheza?
Ndio maana nimeongea tena mwanzo kwamba uongozi wa Simba ni uongozi thabiti, ni uongozi ambao unaojitambua. Hawana kelele kelele na wala hawana mambo mengi. Wanaposimamia jambo lao likitoka hadharani, basi ujue kweli hilo jambo lina shida. Lakini mpaka dakika hii wamekaa kimya, na uhakika kwamba uongozi wangu uko sawa na hauna shida aina yote. Na kuna baadhi ya mkuu wa klabu yetu ya Simba Aisha nihakikishia taarifa tokea Kigoma kwamba mwana Kigoma tunakuhitaji, njoo. Bila wewe Benjamin Mkapa hakuna kitu. Na mimi nimekuja na safari imeanzia Tabora na mpiga Ken Gold. Mungu akipenda tarehe 25 nitakuwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, tutampelekea mwingine pumzi ya moto. Tunaitaka hii.
Mashabiki wa Young African wanasema mnataka alama tatu za bure, yani mnataka alama tatu za bure bila kumkaba Pacome Zouzoua. Unafiki nalo hilo? Pacome Zouzoua ni kiungo wa Yanga ambaye mnamuogopa sana mashabiki wa Simba.
Hapana, hayo ni maneno yao kama mashabiki na hayawezi akapingwa maneno yao. Hata sisi tulikuwa tunawaambia leteni timu Mpanzu, msimuogope Mpanzu. Leteni timu, au kama hamwezi kuleta timu basi sisi Mpanzu tutamweka nje ili tuwape amani ya mechi hii hapa, kwa sababu wao wanamuogopa Mpanzu. Hayo ni maneno yetu sisi kama wana Simba, tulikuwa tunawaambia wanamuogopa Mpanzu, na wewe na wenyewe wamekuja wamerudi wanasema kwamba sisi tunamuogopa nani? Pacome Zouzoua. Na sasa na mimi napenda kusema kwamba Pacome Zouzoua ni mchezaji wa kawaida sana, sababu kama angekuwa ni mchezaji mkubwa tungeona ana assist ngapi, ana goli ngapi. Mbona mtoto mdogo huyu hapa tukaja tu msimu huu hapa, Charles Ahoua fundi wa mpira, sasa hivi unaona huyu hapo goli 15, ana assist kama zote, ndio kinara wa ufungaji bora, na leo tunaamini kwamba humu ndani lazima apige hat-trick.
Tukiachana na dabi Kariakoo ambayo inatarajiwa kuchezwa tarehe 25 mwezi huu wa 6. Leo umekuja kuangalia mechi ya Ken Gold dhidi ya Simba Sports Club. Nini matarajio yako katika mechi ya leo?
Matarajio ni ushindi mnene tu, ni mshindi mnene na haina kipengele kwa hii mechi, kwa sababu hawa watoto wao washapotea kwenye game, hawapo na nyumbani kwao ni Mbeya, wakaona watarudi vipi huko championship, lazima wamlete Simba Sports Club katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapa Tabora, kwa sababu ni uwanja mkubwa na ni kama uwanja wa pili hapa Tanzania kwa kuingiza watu wengi sana. Na Simba ni timu ya mpira, ni timu ambayo ina mashabiki wengi. Kwa hiyo naamini kwamba wao lengo lao kuja hapa Ali Hassan Mwinyi ni kupata pesa za kuweza kukidhi mahitaji yao katika mzunguko wa duru ya kwanza hapo championship, kwa sababu hapa sio chini ya milioni 300 400 watapata. Haina kipengele. Sisi tunawashukuru kwa kutuleta hapa, lakini kipigo iko pale pale. Hawa wataingia mara tatu na kuna zaidi ya goli 5.
Kutokana na Simba Sports Club inacheza na timu ambayo ipo nafasi ya mwisho ikiwa na alama 16. Ukipewa nafasi ya kumshauri kocha aingize wachezaji wale ambao hawaingiagi katika mechi kama Balua, Duchu, unamshauri angeingiza wachezaji wapi ambao unaona wewe wanaweza kusababisha nani chanya ya Simba Sports Club kupata matokeo mazuri?
Hii mechi ni kama mechi nyingine, ni mechi ya kugombania pointi 3 na huwezi kuchukua ubingwa wa Tanzania bara kama hujamfunga Ken Gold. Kwa hiyo kocha lazima, na mimi kama mdau na mshabiki na mwanachama, na mshauri tu kwamba aweke fulu mkoko. Yaani pale mbele fulu mkoko, na ikiwezekana hata atupe double striker mbili zote pale. Mkwala na Ateba waanze, watoto paka half time wamekufa chuma 4, mambo mengine yanaendelea, kwa sababu tunamtafuta mtu tarehe 25. Huwezi kumtafuta mtu tarehe 25 bila kuanza tarehe 18. Kwa hiyo tarehe 18 tuko na Ken Gold, tarehe 22 tuko na Kagera. Kwa hiyo lazima utafute pointi kwanza 6 ndio ukamtafute yule pale ambaye amekubali kuingia uwanjani wa kupewa supu.
Ukiachana na ushabiki wa Simba Sports Club, kuna mchezaji gani wa Ken Gold ambaye unaona kabisa ana kiwango kizuri cha kucheza uwanjani?
Kuna mchezaji namuonaga ila sijamkalili jina, mrefu hivi totolo, ana rasta, mshikaji yule. Yule mshikaji ni mchezaji mzuri na anaweza kubatwa katika timu zozote hizi kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo yule mchezaji mimi mwenyewe kwa ushauri wangu wa uongozi wangu wa Simba, kama unaweza kufanya usajili, huyu jamaa wasimuache, wamlete pale, anaweza akafanya kitu nyumbani kwetu pale.
Unakionaje kiwango cha Selemani, mchezaji wa Ken Gold?
Selemani kizuri, yuko vizuri dogo, sema tu timu yenyewe ilikuja na papala ikajichanganya na ile vibe ya championship, wakajua na ligi kuu itakuwa hivyo hivyo. Ligi kuu ni ligi nyingine, ligi ya ushindani. Kwa hiyo dogo yuko vizuri na namwombea dua aweze kupata timu ya kubaki ligi kuu.
Haya, shukrani sana.
Asante sana.